Kusema na nchi yetu ya Tanzania mambo ambayo tayari yameanza, ila nini kinafuata ambacho ni hatari zaidi kwa taifa la Tanzania. Haya nitakayoongea siyaongei kichungaji wala siyaongei kama ushauri au kama prediction. Sifanyi ubashiri. Sifanyi ubashiri kwamba ninahisi kinachofuata ni hiki. Ninachokisema uwe unaamini, uwe uamini, kitatokea. Narudia tena, ninachokisema sasa hivi, natakachokisema kwenye ibada hii, uwe unaamini, uwe uamini, mazingira yawe na support aya support, kitatokea. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Bwana. Na ukiona nimekwenda live hivi na nikasema ni Mungu amesema, wakati unajua mimi sijawahi kujiita nabii, naitwa kwa mwalimu tu mimi. Mwalimu, mchungaji. Uwe na uhakika na kuhakikishia nimemsikia Mungu, na sihitaji mtu anitetee. Endapo haitatokea nitakuwa ni mtumishi wa uongo wa Mungu. Narudia tena, kama haya nayasema hayatatokea, mimi sio mtumishi wa Mungu. Ninataka sadaka za watu, natumia tumbo. Ila kama yatatokea, jambo la kwanza ni ishara ya kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri ni utani, una miaka mingi uendelee kufanya miradi, udanganywe na mchungaji wako, udanganywe na askofu wako, ndo maendeleo ya dunia, dunia inaelekea huku inaelekea kule. Haya nitakayosema yakitokea ni ushahidi ya kwamba Yesu yuko mlangoni, anarudi. Yesu anakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo yakitokea, kama ulikuwa unaishi zigzag, una malengo ya miaka 50, una malengo ya miaka 30 ya mafanikio, nataka kuja kuwa rais wa nchi sijui miaka 10 ijayo, anza kujiandaa, umechelewa. Hicho ni kipimo kimojawapo kwamba Yesu anarudi au arudi haraka. Kingine, kama ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, mfano hujaokoka, ulikuwa unasema mimi siamini urokole, warokole wapi? Dini ni moja tu, dini kongwe. Mkristo namba moja ni fulani, kama alivyosema yule kiongozi wa CCM. Nisikilize wewe, yatakapotokea haya, nataka nikuhakikishia kwamba kama hujaokoka umekwisha. Jiokoka haraka sana, kwa sababu hakutakuwa na suluhu nyingine. Alafu jambo la tatu, kwa nini nafanya hivi? Ni kwa sababu ninataka nikwambie yanayokuja katika nchi. Alafu jambo la nne, nataka nikupe suluhu ambayo sayansi haitaweza kufanya chochote. Yatakayotokea, hakuna dawa, hakuna chanjo, hakuna hospitali, hakuna daktari ataweza kuyazuia, kwa sababu hata yeye atakuwa akizubana yeye madaktari watakufa. Nisikilize mimi, nachokiongea hapa, narudia tena, ni neno la Mungu, sio mawazo yangu. Kwenye ishu kwa mfano ya chanjo nilisema, nikasema mimi maamuzi yangu ni haya. Hiyo ilikuwa ni mimi, na kwa sababu zangu nilizozitaja. Hiki ninachosema sio mawazo yangu, sio ninafikiri itakuwa hivi, sio conspiracy theory. Hii ni sauti ya Mungu kwa ajili ya taifa. Umenisikia vizuri? Kwa hiyo haya nayasema, ukiamini yatatokea, usipoamini yatafanyaje? Kwa sababu Mungu hahitaji tiketi ya mwanadamu. Yaani yale ya Mathayo, Luka, Zaburi ndio unaweza kusema nakamata neno na komaa nalo. Hii haihitaji komaa nalo. Hii sio conditional prophecy. Huu sio unabii unaotegemea Watanzania wafanye hiki ili iwe hivi. Huu hauhitaji chochote. Hii itatokea kama ilivyo. Uombe itatokea, usiombe itatokea. Kwa hiyo wewe unanisikia umepata neema ya kuja ibadani. Naomba unisikie kwa umakini, kwa sababu nitakachosema kitaamua utaishi au utakufa kwenye hili janga linalokuja. Kwa sababu waliookoka watakufa, wasiookoka watakufa, waliochanjwa watakufa, wasiochanjwa, tunaokataa chanjo tunasema tunatumia hiari yetu, tutakufa. Nitakueleza nini kinakwenda kutokea. Sasa nisikilize. Ujumbe wa Mungu uko hivi. Kwa wiki kama mbili nyuma tayari watu wameanza kufa. Watu wameanza kufa Tanzania, watu wameanza kufa mahospitalini. Sio kwa kiwango cha kutisha, lakini wameanza kufa.
Na wanapokufa wanaonesha dalili zifuatazo. Mimi sikai hospitali, lakini kama kuna mtu wa hospitali anipinge. Mimi narudia tena, sijaambiwa na mtu hospitali, sijaambiwa na daktari kwamba kuna hiki kinatokea hospitalini kwetu, sijaambiwa na mtu, nimeambiwa na Mungu. Na ndaweza nikadescribe Mungu alichoniambia kwa usahihi kuliko daktari. Watu zamani tunafahamu corona ile ya kwanza na corona ya pili, watu walikuwa wakiumwa ule ugonjwa wanapata shida za kukohoa, kukosa hewa, complications za upumuaji kwa ujumla, na mtu anaweza akakaa nazo hata akaumwa muda mrefu, akawekwa hata kwenye mashine hata wiki mbili kama ilivyokuwa kwa makamu wetu wa rais. Alikaa zaidi ya wiki mbili, sio, kwenye mashine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio corona. Sasa hiyo ni corona, asikudanganye mtu, hiyo ilikuwa ni corona. Hii inayozungumzia mimi sio corona. Japokuwa nina maonyo kadhaa, kwa sababu serikali na wapigania chanjo watalazimisha kusema corona tuliwaambia mmekachelewa, hii ni corona, waeni mchanje. Watataka kutake advantage ya hiki kinachokuja ambacho sio corona, ili wao watu wakimbizwe kwenye kuchanja. Lakini mbili, angalizo lingine ni kwamba wale wasiotaka chanjo, wale akina sisi ambao tumejivutafuta tunasema acha watangulia wanaotaka, sisi pia kuna hatari ya wale waliokuwa wanasema, kwa sababu nikuhakikishie waliochanjwa watakufa pia. Kwa sababu watakufa waliochanjwa, watu watasema tuliwaambia fulani namjua alichanjwa na amekufa, na fulani namjua alichanjwa amekufa. Kwa watu wataanza kusema chanjo ndio inaua watu. Kwa kuna matatizo mawili. Serikali itataka kutumia ili tatizo linalokuja ambalo Mungu amesema, serikali itataka kulitumia kama advantage ya kuwapeleka watu kwenye nini? Sema kwa sauti usiogope. Alafu watu wanaopinga chanjo watataka kulitumia na wao kwa faida yao, kwamba watu wa chanjo wanakufa, chanjo haifai na kila kitu. Umeelewa nachosema? Kwa sababu watu watakufa mbali ya kuchanjwa. Mimi nasema ambacho Mungu amesema, na ukitaka kujua kama ni kweli au uongo, subiri, give it a time. Narudia tena, mimi sio prophet. Yaani mimi sijawahi kujiita nabii hata siku moja. Na sina mpango wa kuwa nabii. Ualimu unanitosha, uchungaji unanitosha, kuhubiri injili mtaani kunanitosha. Yaani umesikia nilivyosema? Sihitaji chochote. Yaani mimi kuwa nabii, kwa nini uwe nabii wakati sikuitwa kuwa nabii? Ili iweje? Yaani mimi nimeridhika kuwa mwalimu wa neno la Mungu, inatosha. Si nitafundisha neno la watu watabarikiwa. Nitauchunga kanisa, nitajenga watu bora wanaomcha Mungu na kutembea na Mungu katika uaminifu, inatosha. So I'm not a prophet and I don't want to be a prophet. Ila ninachokisema ni neno la Mungu na litatokea. Sasa iko hivi. Tayari ndani ya wiki hizi mbili, mimi sina taarifa za kiafya, lakini ndani ya wiki hizi mbili kwa mjibu wa Mungu mwenyewe, tayari watu wameanza kufa, rate ya vifo imepanda mahospitalini. Watu wanakufaje sasa hivi? Mtu anakuwa mzima asubuhi, yaani unaamka mzima kabisa, uko safi kama mimi hivi, alafu mchana labda unajisikia kama hali imebadilika badilika, unasema nahisi kama kichwa kinagonga, nahisi kama siko vizuri, nahisi kama sijielewi, ila jioni nitakwenda tu baadaye nikacheki kidogo afya. Kwa hiyo ukienda jioni unacheki na unaonekana kama uko kawaida, wanakuwa na kadri wanavyoendelea, muda unavyosogea, hali inazidi kufanyaje? Inaanza kubadilika. Si asubuhi ulikuwa mzima, mchana ndo kaanza kujisikia vibaya, jioni ukajipeleka mwenyewe hospitali. Kuja kufika saa 4 usiku, hali ni mbaya, huwezi kupumua. Hujawahi kuumwa pressure, watakukuta na pressure iko juu au imeshuka sana. Kuna ambao pressure itapanda sana na kuna ambao pressure itashuka sana. Wakati hujawahi kuumwa pressure, yani una rekodi ya pressure kokote, utajiuliza hii pressure imetoka wapi? Hakuna maelezo kwa sababu hujawahi. Sukari, watu watauma sukari, sukari itapanda. Madaktari watadiagnose, watakwambia ni sukari, ni pressure, hali ni mbaya. Watajaribu kuwekea mask na no sorry, ile mashine za kupumulia oxygen, ili wewe upambane, si upumui vizuri. Mbali ya kuwekewa mashine utakufa, na haitachukua muda mrefu. Kwa mfano umeumwa hivyo nilivyosema, mchana, sijui jioni ukaenda usiku ukajisikia vibaya, asubuhi saa 2 au saa 5 ya kesho umeshakufa. Itakuwa ni haraka sana. Atakaye kuwa na uwezo hata siku 2, Siku mbili ni nyingi, amekufa. Wakati alikwenda hospitalini mzima anatembea, siku mbili mnazika. Kwa nini nimedescribe hivi? Ni ili mtu asije akasema ni corona hiyo hiyo ndo yenyewe, ngoma imebadilisha namna. Sikiliza, sio yenyewe. Mimi nimemsikia Mungu, sio yenyewe. Sasa sikatai kwamba corona haipo. Corona ile ipo na inaua kiustaarabu tu, watu wanalala hata wiki nzima, anaugua, anateseka. Hiyo ipo na hata sasa ipo, lakini hii ya sasa inayokuja ambayo ndio itaanza kuleta matatizo kwenye nchi, itaanza kuleta maisha hofu na mashaka kwa mtu mmoja mmoja. Hii sio corona. Narudia tena, sio corona. Na nataka unielewe vizuri, nimekueleza namna ambavyo mtu anakuwa ni mzima, hana shida kubwa, yani ni kwamba anajisikia anasema hali kama imebadilika, kichwa kinagonga sana au nini, sijielewi, ni kama nimevurugwa, nasikia kama mwili wote siuelewi. Anafika tu labda anamwambia pumzika kidogo. Kadri muda unavyokwenda, narudia tena, ndo hali inazidi kwamba ulikuwa unapumua vizuri, unashangaa huwezi kupumua tena. Hujawahi kuumwa pressure, pressure imepanda au imeshuka sana. Hujawahi kuumwa sukari, sukari imepanda sana. Nafikiri umenielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hatari iliyoko mbele kwa watu. Na siongelei dunia nzima, naongelea Tanzania. Naongea na Tanzania kwa sababu mimi naongelea Tanzania, na haya mambo yameshaanza taratibu Tanzania, na muda unavyokwenda yatapanda zaidi. Naomba niongee tena kwa upande wa chanjo na watu watakavyojaribu kutengeneza kuitumia chanjo kwa upande wa kuwalazimisha watu wa chanjo kwa sababu ya huo ugonjwa ambao sio corona. Halafu na wengine ambao watajaribu kuwazuia watu wasichanjwe wakisema mbona tumeona hata waliochanjwa wamekufa, wakifikiri ni chanjo imeleta madhara. Wakifikiri nini? Naomba nisikie vizuri. Wale ambao watakuwa wanakataza ndugu zao wanawaambia, si unaona Mama Sesi alichanja, Mama John alichanja, kaka fulani alichanja na amekufa. Tena hana hata muda mrefu, amechanja na wiki mbili kafa, ana mwezi kafa, ndio chanjo imemuondoa. Ndio wale hivyo watakuwa wanazungumza kwamba chanjo imeondoa watu. Na wale wa upande wa pili watakuwa wanasema tuliwaambia mkimbie. Unaona sasa kutakuwa na kelele mbili za wanaohamasisha watu wakimbie wakachome chanjo wakati wala ugonjwa sio wenyewe. Alafu kutakuwa na wale wanaojaribu kuilaumu serikali na wakitaka kuanzisha maandamano, vurugu mitandaoni na kila mahali, wakisema serikali imetuua. Hadi hapo umenielewa vizuri? Haya sasa, katika mazingira haya, maombi yale ya jumla ya kusema tuombe toba kwa nchi hayafanyi kazi. Hii kesi inayokuja hakuna toba ya jumla. Baba tunatubu kwa ajili sijui ya serikali, kwa ajili ya rais, haitafanya kazi. Toba ya jumla ile sijui ya Nyakati wa Pili 7:13-14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao, hii haitafanya kazi, haitafanya kazi. Narudia tena, neno la Mungu, lakini halihusiki na halitafanya kazi. Kwa hiyo anayelia baba tu, haitafanya kazi. Nitakueleza ni nini kiko nyuma ya hii hali ambayo itakuwa inaua namna hii. Ni nguvu ya mauti. Hii nguvu ya mauti, kwa wale ambao wanasema theolojia na wanapenda vitu, mtu atakwambia Mungu haui watu, Mungu ni pendo, si sawa? Ehe, Mungu hawezi kuwa mtu na nini, na hata mimi nakubali, ndio maana alimtuma mwanae ili tuwe na uzima kisha tuwe nao. Aha, kwa hiyo mimi nakubali, lakini kuna baadhi ya vitu Mungu anaviruhusu kwa mapenzi yake na kwa mamlaka yake isiyoulizwa swali na mwanadamu. Mungu anaweza akaruhusu lolote, kama alivyoruhusu shetani auwe watoto wa nani? Wa Ayubu. Ingawa wewe ungekuwa ni wewe ungesema Mungu anaweza akaruhusu kitu cha hivyo, lakini Mungu ni ana mamlaka ya mwisho. Tunasema sovereignty of God, mamlaka isiyoulizwa ya Mungu. Mungu anamchagua Yakobo, anamkataa Esau. Ukiangalia wote ni wanadamu, alafu Esau hajatenda dhambi yoyote. Yaani tangu tumboni mwa mama yake Mungu anasema nimemkataa Esau, nimemchagua. Wewe mtu muumbe wewe alafu umkatae. Umuumbe mtu akumkataa umchagua. Umeelewa point yangu? Kuna mahali ambapo Mungu anaweza akaamua anavyojisikia na uwezo ukampangia.
Mungu huyo aliyesema usizini ndiye aliyemwambia Hosea, nenda kajitwalie mke wa uzinzi, chukua maraya. Sio, umeelewa vizuri? Mtakuwa mnamshare. Anatoka kwako anajiuza, unamfuata barabara, unamrudisha nyumbani, anarudi tena Gomeri huyo. Nataka ujue kwamba God is unsearchable and God cannot be defined by these simple theologies. God is the spirit, is not a theologian. Umenisikia vizuri? Sasa huu ugonjwa au hicho kitu ambacho kitakuwa kina nani watu, cha kwanza nataka nikuhakikishie sio ugonjwa. Sio ugonjwa, ni nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti. Ni nguvu ya mauti. Yaani kwa kama ni nguvu ya mauti tunaweza kusema ni shetani, eh? Au shetani atakuwa anahakikisha utekelezaji wa watu kufa, lakini kwa ruhusa ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa hapa maana yake sinakuwa namsingizia kama hajasema, unaelewa? Hukumu yangu itakuwa kubwa. Sasa kwa sababu imekaa hivyo, kitakachotokea ni kwamba hakuna zile toba za jumla. Hakuna toba ya jumla ambayo itasolve hii tatizo. Haipo. Tunalia Baba, tunafunga tatu kavu, Bwana iokoe nchi. Haitafanya kazi. Na mtu mwingine anaweza akasema, mtumishi wa Mungu, kuna mahali maandiko yanaeleza Mungu anaweza kukataa toba ya hivyo au maombi ya hivyo. Yapo. Kwenye kitabu cha Yeremia maandiko yanasema, kama nchi ikinikosea. Wakati anazungumza kuhusu watu watatu ambao walikuwa ni vipenzi vyake, unawakumbuka? Nani na nani? Ayubu na nafikiri na Nuhu. Nuhu, Ayubu na Musa, watu watatu. Akasema kama nchi ikinikosea ikafanya yasiyokuwa sawa, nikaruhusu wanyama wakali waje waanze kula watu, au njaa au tauni, endapo katika hiyo nchi hata angekuwemo Ayubu, Nuhu na Musa, nisingeweza kusikia maombi yao. Na mnisikie maandiko yanaanza kutimia moja baada nyingine. Nitafutia ni Yeremia ngapi? Sikumbuke exactly. Nitafutie mstari. Hata angekwemo, angalia Musa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaweza kumwambia Mungu, ukiwaua watu wanadamu watasema umewaleta huku waue, kwa hiyo utaonekana Mungu mjanja mjanja, sio Mungu. Akamconvince Mungu akabadilisha mawazo. Lakini Mungu alisema kuna wakati unakuja ambako hata Musa hataweza kumbadilisha moyo. Kuna wakati unakuja Ayubu hataweza kubadilisha moyo. Kati ya watu ambao Mungu alikuwa anajivunia anasema hakuna kama yeye duniani. Nuhu, mtu aliyepata neema mbele za Bwana, hawezi kumbadilisha Mungu. Hapa maombi ya jumla yale ya Pentekoste sijui ya wapi tunafunga tu ya wapi. Hata rais akasema jamani, naomba Tanzania tufuate utaratibu aliyenitangulia, haitafanya kazi. Sasa kama hali itakuwa hivi, unaweza ukaona kama watu wote wataisha eti? Tutaisha sasa wote. Nataka nikupe sasa suluhu. Kwanza kabla ya suluhu nataka niweke angalizo. Angalizo ni lipi? Narudia tena angalizo. Angalizo ni kwamba kuna watu watataka kutumia ili tatizo kwa faida yao. Wahamasisha chanjo watataka kuambia watu, unaona sasa tuliwaambia mkachelewa, sasa dude limeshaingia, sasa mmekwisha, kimbieni mkachanjwe. Lakini nataka nikusaidie, watakufa waliochanjwa. Utachanja leo, wiki 3 au 4 au miezi mingapi mbele, kikikupata hicho kidude, hiyo roho ya mauti ikupata, unakufa na chanjo yako, na unaendelea kuonesha au kuifedhesha nchi, kuonekana kwamba imefanya maamuzi ambayo sio sawa, wakati kumbe shida sio ya chanjo hata, yani hata chanjo haihusiki. Kuchanja kwako kutochanja kwako hakuhusiki. Sasa watakuwa wanakufa watu wenye chanjo, watakuwa wanakufa watu ambao hawajachanjwa. Umenisikia vizuri? Sasa suluhu ni nini? Suluhu ya kwanza, unaweza ukaandika hata wewe kwa faida yako. Ya kwanza ni kuanza kuanzia leo. Yaani wewe uliyeko hapa ibadani una neema kuanzia leo. Kama ulikuwa unacheza na dhambi, mwambie Mungu sirudi tena. Na umaanishe kutoka ndani, usicheze na dhambi tena. Yaani hata tukisema dhambi, kuna ile ambayo ulikuwa unasema nafanya dhambi nitatubu, Bwana Mungu ni wa rehema. Damu ya Yesu ipo bado, mlango wa neema uko wazi. Of course mlango wa neema ile ya jumla uko wazi. Ila hii ngoma hii ikikupata Utatubu na mbinguni utakwenda, lakini upone. Cha kwanza ni kuacha dhambi. Kwa kama hujaokoka, okoka. Kama umeokoka unaishi maisha ya ujanja ujanja, mwambie Bwana imetosha, jana imepita, naanza. Mtu asiyejitia unajisi, mtu asiyekuwa na hila wala wa. Hii biashara ya maisha ovyo nimeacha, it is done, siendelei tena. Yesu inatosha. Ninaiheshimu sauti yako, siendelei, inatosha. Sasa kuna ile kosea ile ya kibinadamu, makosa, mtu amekwaza, umejibiza naye, lakini Roho Mtakatifu atakwambia utatubu, utaomba msamaha, utamalizana naye, utapatana naye. Hiyo haina shida. Naongelea maisha ya dhambi. Kwa mfano, mtu ni mzinzi, mtu anaishi maisha ya wizi ofisini, unaiba ofisini hela za serikali, unakula hela za miradi ya maendeleo, unadhulumu watu. Mtu anakuambia nipe hela yangu, unamwambia nipeleke kokote, unakufa. Unakufa. Nakwambia unakufa. Uwe kiongozi wa dini, unachangisha michango ya ujenzi wa kanisa, unaira, unakufa baba mchungaji. Unakufa. Hautoboi, yani utaomba maombi yatadunda, unakufa. Nakwambia sasa. Sasa cha kwanza ni kukubali kulipa gharama ya kuanza kuishi maisha matakatifu. Yaani kama kijana huko hapa, binti huko hapo, usije ukasahau, ukawa mwepesi kusahau. Ukisahau utakumbuka ukiwa kwenye kitanda cha kufa. Ndio shida iliyoko. Wewe amua kuishi maisha kwa ajili ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza la dhati ambalo litakuponya. Kwa nini litakuponya? Ni kwa sababu Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi wa 16. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi wa 16. Neno la Mungu linasema aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa wapi? Atakaa uvulini, atakaa chini ya mwamvuli, under the shadow of the Most High. Atakaa mahali ambako Mungu anakaa. Atalindwa kwa namna ambayo Mungu anafanyaje? Analindwa. Atapata usalama alionao Mungu. Hii ndio siri. Na mtu yote aliyeokoka kiukweli, kiukweli, tangu ulipookoka kwa mujibu wa Efeso 2:6, ulifufuliwa na Yesu, ukaketishwa na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa mantiki ya rohoni uko tayari na Mungu. Ila kuishi kwako sawa na mwenendo wako, kuishi sawa na Injili, ndio kutakakohamisha na nafsi na mwili ianze kukopu na matokeo na ulinzi ulioko rohoni. Ila ukisema nimeketishwa na Yesu, nakiri mimi si wa ulimwengu huu, afu ukaendelea na dhambi, utakufa hakika. Japo unaweza ukaenda mbinguni kama utatengeneza tengeneza ukiwa hoi hoi pale unavuta pumzi za mwisho zile siku mbili tatu. Huo ni upande wa kwanza. Zaburi ya 91 imeeleza kabisa ya kwamba ukikaa na Mungu vizuri utakuwa salama. Hautaogopa hofu inayotembea mchana wala uwere waribuo adhuhuri. Hautaogopa tauni ipitayo gizani. Kwa maana Mungu atakufunika kwa manyoya yake na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Na wakati hiki kijamaa kinapita kunyonga watu, kitakuwa kinajua nyumba za kuingia na wapi pasio pa kuingia. Kikiingia kwenye nyumba ya watu mchanganyiko, labda ya kupanga na vyumba 6, kitajua nyumba ya kuingia na nyumba ya kutoingia. Kama ambavyo, naomba nisikilize, aina hii ya mauti aina tofauti na ile ya Kutoka sura ya 12. Yaani kwamba ni kama kiumbe kina akili. Narudia tena, ni kama kiumbe chenye nini? Kama Kutoka 12 ambavyo ilikuwa inajua kabisa nyumba ya Mwisraeli ni ipi hawaingii, na nyumba ya Misri ni ipi wanaingia. Yaani jaribu kujuza, mauti ambayo ina akili inajua kwamba hapa kuna damu, hapa hakuna. Hiyo ni mauti gani? Yaani ili uelewe kwamba ni roho, ni kitu, ni kiumbe. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 91 ile ya kwamba tauni haitaikaribia hema yako. Inajuaje kwamba hii ni yako na sio ya yule? Naomba nisikie vizuri. Sasa hiyo ndo number one main solution. Solution ya pili. Solution ya pili ni watumishi wa Mungu ambao wanatafuta uso wa Mungu. Watumishi wa Mungu ambao wanatafuta uso wa Mungu. Yaani wale ambao wanalipa gharama kukusanya nguvu za Mungu za kuponya. Healing anointing, upako wa kuponya. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Luka 9:1-2.
Maandiko yanasema namna hii, akawaita wale tenashara, akawapa amri na uweza, power and authority over all kind of demons. Akawapa uweza na nguvu juu ya pepo wangapi?
Wote.
Wote. Pepo wangapi?
Wote.
Subiri kidogo. Kwa nini aseme pepo wote? Kuna mtu anaweza akawa mchungaji, ana uwezo juu ya pepo wachafu ambao mainly wameagizwa na shetani wamuue mtu, wamsumbue mtu, ni shetani, lakini hana uwezo juu ya pepo ambaye ana kibali cha Mungu. Naomba nisikie vizuri. Sio kila pepo ni wa kuzimu moja kwa moja. Anaweza akawa ametoka kuzimu, lakini kwa ruhusa ya Jehova. Huyo mwenye ruhusa ya Jehova atolewi na kila mchungaji. Mwingine atasema kwenye theolojia hakuna kitu kama hicho. Yesu alisema kwa jina langu watatoa pepo. Kajaribu. Mkeo akiumwa kajaribu. Uje ona atakavyokufia. Mwanao akiumwa jaribu. Ili upate kujua kwamba ujui kila kitu. Theolojia ilikudanganya. Sasa mtu anasema anapondewa na theolojia, anaongea vizuri lakini ninaongea kama ilivyo. Kwa nini nidanganye sasa? Tumeanza kuleta usomi kwenye neno la Mungu na sauti ya Mungu. Na Mungu ameamua kutufundisha kwamba hatujui. Yaani kuna ule msemo unasema utajua ujui. Utajua ya kwamba ujui. Na wao utajua kwamba ujui. Very soon. Sasa wale tenashara hawakuwa na pepo, wana uwezo juu ya pepo wa kutoka kuzimu tu. Walikuwa na uwezo juu ya pepo hata ambao wana kibali cha Mungu. Mwingine ataniambia hakuna kitu kama hicho kwenye Agano Jipya. Wewe endelea, wewe si unajua Agano Jipya sana. When you are dying, don't forget my name and my number. A man anointed for this season. Ukiumwa wewe tena ukinipigia huko Mwanza nakwambia safiri, usipofia njiani utafika. Sikuombei kwa simu. Ili uwe na nidhamu. Sio ulikuwa unaamini kwamba ili ujue kwamba ulichokula kimeleta kiburi ambacho kinakuua. Sasa nisikilize. Kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 kuanzia mstari wa 25 kuhusu wale parare, madumadu, nzige, tunutu, si unakumbuka? Mpaka 27 pale. Anaeleza, anasema ndipo Bwana alipowahurumia watu wake. Akasema kuanzia sasa zabibu zitaanza kupatikana, mafuta yataanza kupatikana, nafaka itaanza kupatikana, yaani hali itabadilika. Nami nitaliondoa jeshi langu. Anaelezea kwamba ile jamaa ilikuwa ni jeshi. Jeshi langu nililokuwa nimelituma kwenu. Nitalipeleka lingine bahari ya kaskazini, lingine bahari ya kusini. Na harufu ya uvundo wake itafika hadi juu. Umesahau? Anasema ni jeshi la nani? La shetani.
Jeshi lake.
Jeshi lake. Jeshi lake. Jeshi lake. Sasa ni kila mchungaji anaweza kuondoa jeshi la Bwana. Kazi hiyo. Jeshi lake. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo sasa hapa suluhu ni kupata mchungaji ambaye ana upako wote. Yaani anaweza kadiri na demonic attacks, satanic afflictions, mateso ya kishetani, lakini wakati huo anaweza kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu mzuri, anaweza akamsii Bwana ukaponywa. Akamsii Bwana ukaponywa. Hao ndo wanahitajika. Ila wale waliomezwa na siasa za makelele yanayoendelea kwenye dunia wanakosa upande, wanavurugwa. Wakisikia wachache wanasema jamani tuliwaambia, wanasema tuliwaambia wameanza kufa. Unaokaanza kucheza ngoma za huku, una Bwana, utafuti Bwana, wewe uko busy. Yesu alisema zama hizi ni zama za kukesha na kufanyaje? Na kuomba. Pray. Watch and pray. This is the praying seasons. Huu ndio muda wa maombi kuliko kawaida, ndio muda wa kuwa na masaa matatu na Bwana peke yako. Huu ndio muda wa kutotoka nje kama huna kazi. Sasa ukitaka kujua kwamba pia sio COVID. Kwa kingine hii ndio tatizo, hata sio COVID. Utakuwa unamsindikiza mtu ulilala naye wewe jana, mke wake au mume wake, na mligusana gusana, mlishikana, na asubuhi mlimtengea chai na mkaongea, akakubusu. Atakufa yeye, wewe unabaki, ili kudhihirisha kwamba sio COVID. Umenielewa vizuri? Yeye amekufa, wewe unadumu, unadunda yani. Hakuna shida.
Kwa sababu kama ni COVID tayari ameshakuambukiza kwa hizo contact. Sasa kama sio hivyo, unakuwa jua nini kinaendelea. Lakini hiyo speed ya kufa sasa ambayo nimesema ina prove. Mtu asije akakudanganya kwambia kirusi kilichokuja ni kikali, watu chap hawakoi, pia chali, uongo. Nimekuambia, ndio maana utakuwa unacheza na mtu hapa mnaofanya naye biashara, anakuambia sijisikii vizuri, acha nikimbie nyumbani kidogo nipumzike. Sasa kaka nimezidi, acha nikimbie hospitali, kesho kafa. Alafu wewe wala una. Ili kudhibitisha kwamba sio kweli. Ila sasa kule watu wanaotaka kuingiza hofu watakwambia ni yenyewe. Ila wewe uliyesikia ambacho Mungu amesema, usibabaike. Umenisikia? Kwa kusema hivi simaanishi kwamba ile COVID sasa yenyewe haipo, hiyo ipo, wala haina shida hiyo, hata kwa tangawizi unaweza ukaishinda. Kwa mazoezi na kwa kula dagaa unaishinda, zinki nini sijui umeshinda, vitamini umeshinda, haina shida. Ila hii ngoma wala ule vizuri ufanye nini inakuchukua, uwe na chanjo una inakuchukua. Hadi hapo tumeelewana? Haya, nimestaja suluhu ngapi?
Mbili.
Mbili. Ya kwanza utakatifu, ya pili
Watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa
watumishi wa Mungu wenye neema wanaokaa na Mungu. Unajua sio kila mtu anakaa na Mungu. Kuna watu wanaongea sana mitandaoni, empty vessels, madebe matupu yanayopiga kelele. Mtu anaweza akaa anajua kupangilia maneno mazuri, ana usemi mzuri. Nisikilize, watu ambao tunawahitaji watakao tunusuru, watakao mponya mama yako akiumwa, watakao msaidia kaka yako, mke wako ambaye yuko kwenye hatari. Na hilo dude, unaona dalili zote ni kama nilivyosema, ni wale watu ambao wanaishi sawasawa na Wakorintho wa kwanza 2:4, na kufundisha kwangu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno matupu ya ushawishi yenye hekima za kibinadamu. Ili imani yenu isijengwe katika maneno na hekima. Chandarua ni barakoa, sijui kiatu ni barakoa. Hiyo ni hekima ya kibinadamu, sio neno la Mungu. Hapo kama mtumishi wa Mungu aamini katika nguvu za Mungu zilizopitiliza, atazika kanisa lote, watakufa. Yaani nisikilize, kwa kanisa dogo kama hili la kwetu lenye watu 150, utakuwa unashangaa watu wawili wamekufa Jumapili, wamekufa misiba miwili wiki hii, misiba mingine wiki ile, misiba ila ambacho nawaka nacho mimi nitakufundisha wewe how to avoid, usijali mimi. Ila kama utaanza kusikia watu wanakuambia tukae ndani tusije, kidude kimeamka kule, ukaacha kuja ibadani, unafia huko nyumbani. Mimi nakwambia, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kufunga kanisa endapo serikali itasema. Ila nje ya hapo usianze kufuata sijui mtu gani, wao sio wameanza kufanya nini, viongozi wa dini wamesema, wametoa tamko gani. Nisikilize, mimi ndo nimekuambia neno la Mungu. Kuna viongozi wa dini na kuna sisi viongozi wa kiroho. Wa dini wanatetea ugali, wa dini wanaogopa, wanakimbia wasipofuatiwa na mtu. Mfano, kuna mmoja kule Kagera kule aliwahi kufunga jimbo zima watu wasisali kwa sababu ya uoga wake yeye peke yake. Kiongozi wa dini. Haya, tuendelee. Suluhu ya tatu, ya pili ndio hiyo. Kwa hiyo hapo ndo kutakuwa na hiyo, ndio itakayotusaidia kwamba watumishi wa Mungu ambao wana neema ya kufanya nini?
ya kuponya.
Ya kuombea watu, ambao wanaweza kutoa pepo na wakadiri pia na vilivyoruhusiwa na Bwana, hao ndio watatutoa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili na hekima, kesi hizi kimbizia kanisani. Ni very awkward, eh? Kwa sababu kumbuka wakati nakwambia kimbizia mgonjwa wako, mkimbizie kanisani, usisahau wakati watu watakuwa wanakupigia kelele, ni yenyewe, ni yenyewe, kirusi cha sasa hivi kinaua haraka, usije ukasahau ya maneno. Kwa hiyo wewe utakuwa uko njia panda. Mchungaji mwenyewe hataki kuona watu, anakuambia kaa kwa kule. Amevaa helmet, anaongelea kwenye helmet. Kuna yale madude kama ma transparent yale wanavaa yale. Mchungaji anakuwa anaongelea huku ndani, amani ya Bwana iwe nawe. Ehe. Sasa mchungaji wa hivyo utampelekea mtu si unakufa naye? Haya. Na mimi sijasema kwamba mimi peke yangu Mungu atanitumia. Wako wengi na hata washirika wote hapa tutakubaliana, tutafundishana na mtakuwa masuluhisho. Ya kufundisha. Utakuwa ni mtu ambaye watu akikimbizia kwa Alex, Yaani unakuwa ndio hospitali, hospitali ya uhakika. Sababu mtu anafika tu dakika 5 nyingi, alikuja atembee chari, kesha inuka akatembea. Umeyasikia niliyosema? Jambo la tatu ambalo liko kwenye haya masuluhisho. Wakikwambia nimeuelezea huo ugonjwa au hiyo changamoto ambayo inakuja. Wakikwambia ni COVID, kwa hiyo kimbia uchanjwe. Kama mpango wako ulikuwa sio kuchanjwa, usipelekwe na hiyo hofu kuchanja. Chanja kwa sababu umejiridhisha na unafuata utaratibu ambao kama sasa hivi ambako kumetulia, ungekwenda kuchanja wewe kama wewe. Si ungechanja wewe kama wewe katika utulivu. Basi endelea na mpango chanjo kama ulikuwa nao, na au kama ulikuwa huna, ile isikutishe ukaenda kuchanja, kwa sababu haitakusaidia, kwa sababu wachanjo nao watafanyaje? Watakufa. Hadi hapo kuna mtu ameelewa nilichosema? Kuna mtu ameelewa nilichosema? Lakini kuna mahali hujaelewa. Sasa bahati mbaya ningesema kwamba miaka 2 ijayo itatokea. Kwa taarifa yako tayari harakati zimefanyaje? Zimeanza, watu wameanza. Hapa nina message, nitakuonesha message fulani. Nitakusomea hapa message. Nimetumiwa na binti yangu moja, ni daktari hospitali fulani Kilimanjaro. Message yake inasema hivi. Niliweka status, sijui kama mlikuwa makini wale ambao mnapenda kupita status. Yes, hii hapa. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vifo baba vipo huku toka Jumatatu. Yaani mtu anakuja mzima, baada ya masaa 6 au 10 anapoteza maisha. Nisikilize vizuri. Hii ni message kutoka kwa mtu ambaye ni kazi yake ni mtaalamu wa nini? Ametuma leo baada ya leo kutoa ujumbe huu kwa audio mwanzo. Aliposikia akasema oho, tayari huku ishaanza. Nimeshangaa sana kweli, Mungu aendelee kutumia baba. Hivyo vitu ni kweli, roho ya mauti ipo kazini. Ipo kazini. Si imeandikwaje? Sizioni vizuri, anashikanisha sana. Okay? Roho ya mauti kweli, roho ya mauti ipo kazini. Zamani kabla ya wiki hii ilikuwa inawezekana kupita wiki bila kifo, lakini sasa hivi kwa siku vipo zaidi ya viwili na kuendelea, hadi mochwari hakuna sehemu ya kuhifadhi miili. Umenisikia mimi? Huyu ni mtu wa afya ambaye yuko hospitali fulani dash dash. Sasa nikwambie, wakisikia watu kama hivi, wale ambao wanapinga au wanashabikia ile nani ya hapa, wanaoshabikia watakwambia tuliwaambia mmekwisha. Kwa hiyo unaona unakwenda kwa mkumbo. Akija yule anayekataza, wataanza kufa waliowekewa hii. Wakifa na wao, wale tunaokataa tunaanza kusema tuliwaambia, namfahamu kabisa. Amekufa. Kwa hiyo haisaidii, tugome. Sasa tumesema, kwani tunasema mapema ili kusiwe na taharuki, kusiwe na hofu. Ukiona wale isikupe shida, kumbuka mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, maisha matakatifu. Jambo la pili, tafuta mtu mwa Mungu mwenye nguvu za Mungu, mwenye neema ya kudili na magonjwa na mapepo. Matendo 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huku na huko na kuponya wote waliofanyaje? Kundi la kwanza ni walioonewa, maana yake ni shetani aliwashambulia. Lakini B yake inasema hivi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja, Mungu alikuwa pamoja naye. Ndio ile sasa inakuja kwenye kipengele cha vile vilivyoruhusiwa na Mungu. Kwa kuwa Mungu yuko na wewe, haina shida. Wewe uko naye, kwa hiyo wewe Mungu hataki watu wafe na watu wamenyenyekea, anawaponya. Umepata picha sasa? Imeeleweka vizuri? Usiniongezee maneno ambayo sijasema. Usije ukasema amesema ukichanjwa unakufa, sijasema. Usipochanjwa pia unakufa. Hii ngoma inayokuja sio COVID. Narudia tena, sio mtu asije aka, lakini nimekuambia wanasiasa na watu ambao wana kampeni zao wataitumia kwa ajili ya kuifanya hivyo. Na wale watakapoanza kufa wenye chanjo, wale wanaopinga nao watafanyaje? Wataanza kuwasema sasa hawa Kwamba tuliwaambia, wameanza watu, unaona alichomwa wiki 2 kafa, ana mwezi kafa, miezi 3 tu amekufa. Kwa hiyo sasa mwanzoni itaonekana wale waliokuwa wanakwepa ni washamba, baada ya muda akianza kufa itaonekana sasa tuliwaambia, nao wanaanza kuwatambia wale sasa. Unaweza kuelewa taifa linaweza likagawanyika kiasi gani. Lakini mimi nataka unisikie, ukitaka kuchanjwa chanjwa tu kabisa kwa sababu umeridhika. Ukikataa kuchanjwa sio kwa sababu we ni mjanja sana, ila ni kwa sababu una maamuzi na hiari yako. Sasa itakapokuja hiyo issue, wala usijali. Mimi ningekuwa na kuulizwa na mtu, je, katika hilo taharuki na hiyo hali nifanye nini? Mimi nakwambia usichanje, kwa sababu hata ukichanja hiyo ngoma sio ya chanjo, utakufa. Tena sio kwamba utakufa yani kwa siku zako, yani ikikukamata na ujui yale masuluhisho matatu niliyosema, unakwenda na maji. Hii sio ya kula limao wala kujifukiza. Yani zile solution zote za kibinadamu, si tufuate alivyosema Rais Magufuli, haitatiki. Tufuate hii ya wataalamu, haitatiki. Hapa ndo watu wataanza kumuona Mungu alivyo Mungu. Mbali ya kwamba watu kuna baadhi watakufa, lakini watu wengi watageuka na kumwamini Mungu.
Amen.
Watu wengi wataishi maisha matakatifu. Watu wengi wataacha mizaha na wokovu. Wokovu utakuwa dini, nakwambia. Kati ya watu ambao natarajia kanisa litaongezeka wakati huo ni mimi. Siku itakuwa kama una mchungaji wako ni wa dini, si unaona kabisa unakaribia kufa, unafanyaje? Unakimbilia Kinzudi. Ubaki huko ufe. Yaani ndio itakavyokuwa tu hivyo. Utaona. Mungu anataka kuwatukuza wale ambao wanamwamini na wanatembea naye kwa uaminifu. Na anataka kuifedhehesha hekima ya wanadamu. Mungu awabariki. Hili ni neno la Bwana. Siongezi, sipunguzi. Nimemaliza. Asante.